Hapa sioni nikisahau tena, nishakuwa mtu wa kusahau. Kila mara nasahau. Iko sawa kabisa.
Amami.
Ah, Bahali yake.
Hali yako ni gani?
Habari yako?
Mzuri sana.
Karibu.
Shikisha. Asante.
Wachana na hiyo habari ya kushikisha.
Oh, haye.
Sema.
Si mzuri na habana mbaya sana pia. Sasa watu wakichezea gasi, kweli wao atapata faida ile wao anataka. Mimi nimeamua.
Wewe uko na shida mahali.
Bwana mami.
Wewe ni nani kwa hii hoteli?
Manager.
Na sasa kama wewe ni manager, surely hii maneno yote unaniletea ni ya kazi gani? Si maneno ni wewe mwenyewe usikize na urudi uamue.
Very good. Sasa ndio sasa umeongea mami. Unajua balani mimi alikuwa anakucha anakueleza kwa sababu siwezi fanya vitu vingine bila kukupatia wewe. Wewe ni kichwa. Hakuna siku shingo na kucha juu ya kichwa. So lazima nikueleze. Lakini saa hii it is done.
Sikiliza nikwambie, sikatai ufanye, lakini lazima ufanye kitu right. Wakati mwingine wewe ufanye vitu ambavyo havieleweki, ndio mimi ukasirika. Lakini ukifanya vitu vinaeleweka, mimi sina shida na wewe.
Mami sikia sasa. Wacha nikueleze. Hata usishughulike na hao watu wengine. Hiyo right way anasema mimi atafanya right ile mrefu mpaka mwisho. Right is doing me. Wacha nikwambie, hata usiwalipe hata mshahara, usishughulike. Nimekupatia mtu mzuri, mtu mdogo, smart, anafuta customer kila gasi anachua mzuri sana, mimi nimekuletea.
Kwani unawafuta kazi kwa nini?
Si ndio? Wafanye gasi, si nimekueleza vile nimekuambia. Mwingine anajifanya analala, mwingine guchi gasi, lakini sasa nimepata mtu mzuri sana. Hata mshahara sidhani kama ataitisha sana. Hata mshahara anaweza fanya hata vile.
Yuko wapi?
Agwaba nche.
Hebu muite.
Sai tu. Baredo.
Tajionea vituko na mambo ya bahali yake jamani.
Watari bridge. Mami, ndio huyo msichana mzuri sana angalia. Very nice.
Habari.
Maal itti siisi?
Nagati futi agda saidi.
Oh, dasa dasa.
Anasema mzuri.
Unaitwa nani wewe?
Maal itti siisi?
Makanka keni makaka kiti makaka kefeti.
Oh, maqaan kee Fardoosa Warmoo yaale.
Anasema anaitwa Fartosa, yeye ni mtu ya Moyale.
Faridosa.
Ni watu ya ni mtoto kwanza ya shangazi yangu.
Hiyo ni jina. Uko na miaka ngapi?
Maal itti siisi?
Ganagam kabdasi njergan kakiti
Oh, angaan 18 qaba. Hojii akka malee danda'ame. Akka malee hoteela gurguddaa cuuf keessa hojjedhe.
We?
Anasema yeye ako na magagumu na nani na amefanya hoteli kubwa kubwa.
Bahali yake hapa sasa unataka kunikosea. Huyu mtu hata Kiswahili yenyewe hajui. Utanileteaje mtu ambaye haelewi hata Kiswahili? Tutaelewana mimi na yeye kivipi? Ama ataelewana na customer kivipi?
Anajua afan Kiswahili mbete tuongee.
No, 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 mi penda kazi, mi penda wewe kazi.
Anajua Kiswahili. Ako sawa.
Sasa hiyo ameongea ndio Kiswahili?
Ya kupenda na kazi.
Ati?
Yeye anajua afan Kiswahili mbetani. Hoteli guddoo jedhe timto chapati fa qabdi timto.
Chapati laini dhaabuu beeka.
Fanya hivi. Hebu nendeni hapo nje alafu mimi nitakujibu.
Amepata kazi.
Nisubiri tu hapo nje, si nimekwambia ndawajibu.
Uji argate si abe kiti.
Yaa arganne lakkusi.
Itim ini gala to mede.
Galatooma hojii argadhe.
Anasema thank you sana, nafikiri amepata kazi.
Haina shida. Nitakuita.
Allowance kidogo.
Ya nini allowance?
Ya gasi ya maguchi.
Si wewe mwenyewe ndio umemleta. Wewe ndio mpe allowance.
Mama sasa sini mwendo mu.
Nisubiri hapo nje nitakuita nikuelezee.
Yaa arganne yo.
Uji mbe. Awani mbe kuna watu mno asatina lana ege tisi.
Yaa arganne lakkusi.
Sawa mami aye.
Haya sawa.
Wewe yango, nani? Kichwa yako ni mzuri, kichwa yako ni mzuri.
Hey, madam, kwa nini mbaya?
Ni nini baada wewe? Madharau gani unanionyesha nani?
Hey, madam, kwani umenivuruta na fujo hivyo surely?
Nimekufuruta na ugali tafadhali, si ndio? Huwezi ona ya kwamba nafanya kazi hapa na unakuja tu unapita ni kama hata uoni mtu wote, unataka kunionyesha madharau. Hiyo ni madharau ya aina gani nani?
Hey, okay, I'm sorry bas. I just wanted to have something to buy.
I'm sorry na sorry my dear, no, unajifanya mzungu. Kwani unafikiri sisi hatukusomanga? Pia sisi tunajua Kisungu nani, usitulete. Ongea Kiswahili nikusikie kenye unasema.
Sawa, pole basi madam. Mimi nilikuwa nataka kwenda hapa kwa mkahawa niume kitu kidogo surely, kitu tu kidogo.
Mkahawa nani amekwambia mkahawa iko huko? Si mkahawa iko huko juu.
Na lakini nikuulize, ni juu wewe ni kakijana kijana ndio unaturingia ama juu umevaa nini? Four glasses nini?
Madam, mnaongea vibaya surely.
Hebu sikiza, sisi unajua tuko TikTok. Enda huko TikTok. Ishia nani si ati hatuwaelewi. Toka. Hakuna kitu unauziwa hapa. Mpaka siku ile utashika adabu.
Hai, na mko na madharau. Si basi ukae na hii mkahawa yenu surely.
Unanirusha mkono, unanirusha mguu ukuje. Na wewe nikakuja utanipata wewe. Hebu enda mbio.
Weka hapo. Kumaliza hiyo sasa tuweke hii. Tunaenda vizuri. Ah. Chokonia sasa ni mambo gani unaanza sasa kusema ukweli?
Sasa Mogaka nikuulize, mimi ni wakuweka ama ni wakushika?
Wachana hiyo kucha tuweke hapa. Hii vitu ndogo ndogo ndio sitaki mimi. Kuja tuweke hapa. Lete hii. Na tafadhali hapa tukiweka uweke huko chuchu hapa, waganga wanaekaga hapa katikati. Yes.
Sasa pahali hapa haiwekagwi waganga ni gani?
Huko chu waganga baesi panda chu.
Sasa mimi niende juu ama uende juu?
Sasa unauliza maswali gani? Hapa si wewe ndio unaweza fikia huko chu.
Oh, mimi ni shida nikiweka ya chini alafu nikafikia huko juu.
Chokonia huko kasi ama huko kasi? Ni najua natakikana huyu mtu lazima apatikane.
Niko kasi. Oh, sasa unataka nikuinue?
Wewe ndio na mimi yes, kucha niinue.
Na sasa hivi sivyo ukisema nikuinue sasa kusida unasema sijui nifanye nini na wewe na ndivyo una ni ukinyeta hivi. Umekanyaga chini.
Sasa unaniuliza maswali gani?
Sasa unajua ni ukanyaga chini, mtu anaanzaga chini sio kusiniambia hapo. Unaushike nini mti mzuri.
Twende inua bwana.
Usiterese, Mogaka wewe mlito usiterese sawa sawa. Lakini ngoja nauliza Mogaka. Sungura anaweza chukua ndovu?
Sungura gwesi. Sasa hapa ni wapi sungura inaingililia? Na ndovu.
Oh. Sasa ukiniangalia na ukiniangalia, nani anafaa kushukuliwa?
Nikikuangalia na nikikuangalia. Chokonia kucha huyu mtu ni racist. Huyu mtu ni kaa hapa nikuinue.
Mogaka nimeweka mpaka ile ingine ilikuwa ya chini.
Yes.
Sasa tunang'ang'ania hii moja ya juu.
Sisikirie uende chuna uache kunipigia makelele.
Haya, haya soga, soga, soga.
Okay, utapanda na una posters.
Sasa ni nani anafuatiaga mwingine? Ni huyu ameshika kama ni huyu ako nazo?
Shika. Kamata.
Sasa nitasiweka wapi?
Sikilia.
Na ujue mimi ninakuwa mtu anaweza anguka.
Sikilia.
Sogeza kichwa, si mimi ndio ninakalia.
Lete miguu pa kucha.
Nani anakalia? Ni mimi ama ni wewe?
Chokonia, tuache mchezo. Kucha.
Mtu hachukuagi hivyo hivyo kama hivyo mnachukua watu.
Na ukalie. Okalie.
Fanya mtu anaanguka na mtu anakufa na sisi ni watu wa kise.
Okalie. Okalie bisu. Leso.
Wewe Mogaka. Gai. Gai Mogaka, Mogaka. Mogaka sina kuambia hii maneno.
Chokonia toka.
Mogaka ni weka wewe wewe.
Chokonia toka.
Nikije usiondoke.
Chokonia toka.
Usiondoke nikiazilia hii tutakufa wawili.
Chokonia umeniumiza.
Nikiazilia hii tutakufa wawili. Nikiazilia hii.
Sasa.
Sasa unaniuliza, una saa gani unaniuliza ni saa ngapi?
Ai. Kwani mi unajua nashangaa.
Bari yako.
Umekuja na bad moods na tulikuwa tu sawa. Kwani bad moods zako zimetoka wapi sasa?
Chama tusunde. Nyinyi mnanichukulia acha hapa ndani. Mnanichukulia kama nani hapa?
Sikuelewi kukuchukulia aje namna gani na uko hapa na uko tuko sawa na wewe. Shida iko?
Hey. Yaani watu hawajui kazi gani wanafaa kufanya. Watu waguche gasi wakati natagagana. Wengine hata wanafika bahali anasima simu. Wapi wenzako?
Okay, unajua maswali zako by the way zinakuanga very weird because si za polisi, si za jeshi, si za karao, si za nini. Of course mimi sikaangi na mawenzangu ati sisi ni twins, ati nishinde nikijua mahali wako.
Nyinyi mnaelewana ndio maana nimekuuliza. Ole Motobe nakusha simu yake mea bana bata. Haya, Mgoga, muungana Mgoga.
Okay, ndio nimekuelezea mimi by the way sishindangi na watu. Mimi naishi kwangu, kila mtu anaishi kwao. So kila mtu anajua mahali wako. Ingawaje nani Mox ndio alinigol leo ni saa ngapi? Akanishow ako na shida kidogo ya kwamba sijui nani amembo ako na issues.
Sasa yeye ni mimi anafaa kueleza ama ni wewe anafaa kukwambia? Wewe ni nani kwa hiyo hoteli? Who are you? It's you.
Mimi nilimwambia nipigie mimi simu.
Mimi sikumwambia tena, sisi ni neighbors. Unaona kama ukiwa neighbors na mtu lazima umjuliange hali. So hiyo ndio ilikuanga sababu.
Mama jirani, ngasi hapa mimi ndo mkubwa. Sikiza. Mimi nimechoka na hii watu. Wanaelezwa, wacha nikwambie kitu moja. Hata gombe yangu, gamia yangu nikiambia usigule hapo, uwezi gula. Hata kesho uwezi rudia. Inakaa kama gamia yangu akili yake mtolewa igego ya Mogaka na Mogaka imewekwa kwa gamia yangu. Gamia yangu nachua kuliko yeye. Hata bunda yangu naelewa vitu kuliko Motobe. Watu habana chielewa, wanachiona tu hao wanafanya kila kitu vile anataka.
Sasa makasiriko hizi zote uko nazo na si utashikwa na stress na ulcers.
Ningekuwa na uwezo mama angenibea tu uwezo moja. Nifute hawa ujita nkesa namchuf armagusa namtokola armati nambisu. Armati nambisu. Chufa bolada. Atile kejirtu bolati sanda.
We, sasa unataka kulia nikupatie wewe tissue paper?
Unanibea tisho hata afadhali ningelia iiche, lakini mimi ni mwanamume siwezi lia. Siwezi lia.
Okay.
Nitajigasa. Sikiza. Usitafute maneno ndani yangu. Hebu kucha huko tusaidiane kuserve customer, maliza kazi unafanya hapa. Umenizoea sana ni vile mimi kabisa. Ngojeni muone.
Kwani mwanaume amebadilika akakuwa tena mwanamke? Tofauti yetu ni gani? Naweza shindwa nao watu.
Irra jedhe ciisee haniya waya mamarade. Hirribina qabu dide godoya lafa kaeta. Customer, karibu sana.
Yes. Asante.
Yes.
Yes.
Ni gutaf.
Chai.
Chai.
Yes.
Okay, chai utakula na nini?
Na mudomo.
Customer. Sichamaanisha mdomo na chua ni mdomo atatumia, lakini nauliza kitu ya kutafuna, yana kitafunio.
Utakula nayo. Chapati, karara. Karara.
Garara. Oh, garanga chagua tayari bado unajua ni asubuhi ndo natengeneza.
Sisemi karanga.
Sasa hiyo garara ndo nini customer mimi hapana chua.
Chapati mkato.
Oh.
Hiyo nataka.
Hata ungesema hapa tunaita shabati diameter.
Hiyo diameter hiyo unasema hiyo.
Yes, habari yake.
Motobe.
How are you?
Motobe.
Yes.
Unagucha kama umeingia ukinipigia kelele. Hiyo ni makosa ya kwanza. Makosa ya pili. Motobe.
Oi.
Unagucha kama umechelewa. What is the time now?
Ni sina saa, sina saa.
Unagucha wakati unataka, unafikiria ni business yako, hii ni gasi yako.
Sina si yangu.
Unafanya vile anataka, fulani tuteti.
Si yangu Afrika bafadukuta.
Umechelewa ya wapi?
Jana kameshika, jana kameshika.
Nini ameshika?
Mpira jana imeshika kushika.
Motobe.
Eh?
Wale kabata mimi nimeangalia ala.
Kwa KBC.
Si ndio nimeangalia kwa KBC sasa nini unaniambia wewe kwani umechelewa?
No, ile sio mimi nimechelewa, mpira ndio ilichelewa kumalizika. Sasa vile ilichelewa na mimi akachelewa kulala na kuamuka.
Halafu tumeke mata wachi Motobe unanikasirisha sana sana. Yaani Motobe wewe unachua umechelewa alafu tena nasimia mimi simu. Simu maana rachofata.
Oh, sio kuzima simu. Simu iliisha moto, nikapeleka kwa jirani kuona kama atapata moto. Kumbe hata hana moto. Alafu sasa toka sasa hukunywa. Ana. Wacha mpira ishike. Na nakwambia wazungu wamebebetwa.
Wasunga na babata.
Wamecharashwa.
Wagalagwa wabe.
Nakwambia walikuwa wanakaa tu namna hii, unaona mpira imekuja inapigwa hedi. Inda. Ingekujia hapa sasa inawekelewa kifua. Hiya huwa. Inapigwa ngwa. Inaenda nya ngwa nya ngwa. Kwa.
Wapi chai yangu?
Sorry customer.
Unaitisha chai yangu nyinyi mnaongea mambo ya World Cup. Hata mimi niliona World Cup KBC. Nikaona msugu akifefetwa hivi anafefetwa hivi anafefetwa na hegwa. Du!
Du. Sasa nakwambia.
Sorry customer, do sawa please utaletewa chai do.
Sawa, resa hii.
Customer, Mutobe, please mara moja. Tafadhali kwenda leta chai ya customer.
Sawa customer.
Harakisha tena.
Sawa, eh.
Kwenda. So very sorry please.
Sorry ya nini? Resa hii. Sasa story mingi hapa.
Bwana umepocha kwa chai kununua bana, wacha kunikelelesha. Wewe Mutobe harakisha.
Mama Kayai. Mama. Mama Kayai. Mama.
Ah ah.
Sasa kama umekataa nikuagi, wacha tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umemleta Mama Kayai. Ni baadhi ya wale ambao nilikuwa naombea na yeye asiwe amepotea. Ni vizuri bila usisi umetuweka hai.
Mogaka, nitakutandika kofi. Hiyo upuzi yako mimi sina haja nayo hapa. Unasikia?
Mungu wangu, kuliko nitandikwe kofi nikuje kwako nikuwe majeraha. Wacha nimalizie hapa katika jina lako tumeomba na kuamini. Amina.
Shida yako ni nini wewe?
Wamemchukua.
Nani?
Na unajua alikuwa na plani mingi, alikuwa amepata mrembo wa kutoka Ethiopia, alikuwa anataka aongeze kwenda bibi watano. Biashara akaniambia natumana hata suti akuwe akivaa manguo, aache kukaa hivyo kwa sababu hii anakuwaga nayo ni tup tup, akuwagi na zingine, akatumana mpaka za ndani zote. Aki wamefanya mbaya. Mpaka ananiambia mimi Mogaka next year nataka niongeze kilo, nitosane na wewe. Sasa wamemchukua tena kilo.
Ni nani huyu anaongeza kilo? Si unieleze nielewe.
Mwenzetu amekuba
Nani amekufa Mogaka?
Ole Matope. Wewe hujui Ole Matope kwanza walianza na kumuua, wakamuua, alafu akapotea, alafu akazikwa na polisi, alafu akarudi akakufa.
Unajua Mogaka unanishangaza. Hata mimi mwenyewe nimestuka kwa sababu nilikuwa napita kwa barabara nikaona posters zimebandikwa katika hizi vigingi za stima.
Basi ni mimi niliweka.
Nikisogea hapo karibu naona ati Ole Matope amepotea. Na zile vitu zimeandikwa pale, mimi mpaka mwenyewe nashangaa nani alikuwa anabandika hizo posters.
Ni mimi mama. Kwa sababu Ole Matope unajua kusema ukweli akimaliza masaa matatu achanipigia simu mnachuaga huyu amekufa.
Wewe wacha nikwambie, mimi jana Ole Matope tulikuwa kwa naye, hata wewe.
Yes.
Sasa imekuwaje tu leo Ole Matope ati amekufa, amepotea, mara sijui nini, hata ieleweki.
Mimi nilienda kwake asubuhi ngapata kuburi imeangalia chunga chua sasa wamemubeba, unajua ile Nairobi imeharibika. Sasa Mama Kayai kwenda nilikuwa nataka nimtume kwa sababu mimi sikuwa nataka niingie kazini mapema aende anisikilie.
Wewe upuzi wako, sitaki upuzi.
Ni motecha.
Unasikia Mogaka? Na nakwambia hivi, shika njia urudi zako hotelini.
Eh?
Hiyo urongo yako umezoea imenichokesha. Kwenda.
Ni sawa tu, ni sawa. Hata wewe mtoto yako atapotea na atapotelea mahali mbaya kwa sababu atakuliwa na wanyama. Utakuja kutuambia tumetafuta, tumetafuta. Customer.
Mtu mzima hata hana akili. Eh? Anaambua kila kitu kama mtoto kila wakati. Ati nakunywa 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 nashika nashika nashika. Nini anashika?
Sasa bali yake sio maneno nilisema kweli na tuimalize. Sasa makelele mbele ya customer kweli ni mzuri.
Bola gani? Bola alifunja glasi ya mzungu mpaka saa ya chereboles. Kwanza wewe ni wewe utambua kitu ama ni mtoto yako? Sikisa, wewe si mtu saa anaangalia mpira maga yako mepita. Wewe ni mtu saa kuangalia vitu za kitamaduni tu na kushikilia kitamaduni zenu.
Wewe. Nimeleta chai, niwekee chai nikunywe niende.
Wacha hii.
Wewe ni mtoto yako tambua kitu ama ni wewe utambua.
Kai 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 mamito, kai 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 kai. Mimi mmenisoma hivyo.
Oh, oh,
Wai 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 wai, sasa nibaiwa mupi hapa ya harusi na mtoto yangu mmenisoma. Kai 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 kai.
oh, oh, oh.
Kai wewe.
Hey.
Kai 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 kai.
Bora please. Please shika shika customer. Please customer chioshe nayo.
Wai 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 wai. Ya nini unanipatia hii? Wata toa hii hapa.
Ya.
Wewe.
Eh. Eh.
Wewe, unajua mnijui? Ngoja niende.
Pole pole pole.
Ngoja niende wewe.
Oi.
Oh, customer bole please.
Ya.
Wewe. Na wewe. Na wewe. Hamunijui.
Ai.
Nimeenda, nitakuja na polisi na karau. Na nikirudi hapa, mtajua hamjui. Na nimeenda.
Oi, sasa nikuulize kati ya karao, polisi na mama yake ni nani mkali?
Ti hata sijui. La, mimi mambo na polisi lakini sitaki garao siwachui, lakini polisi sitaki kusikia. Ni wewe umeleta hii maneno Motobe.
Ile
Motobe nitakutoa ingo na nipatie mwingine kwanza sitaki kukuonea polisi kushikia uko nje. Toka nje. Kutoa nikufute kazi.
wewe ndio umenirusha na hii nini yako nikamumwagilia chai.
Toka nje polisi. Please toka.
Ah.
Hiyo polisi aguchie wewe huko tafadhali. Toka polisi. Please.
Wewe fanya hivi, usinisomee tafadhali hata mimi. Sikasirikia, kwani utanipeleka wapi mto? Unanipigia nani kelele wewe?
Motobe ni mimi unaangalia kama mtoto yako.
Kwani mimi ni bibi yako ukuje kunipigia kelele hapa?
Motobe nitatoa kisu saa hii nikumalizia bobu toka hapo sitaki kukuona.
Mpira inakuja mara moja kwa miaka 4 ndio unakuja kunipigia kelele hapa nikienda kuona World Cup.